Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Mimi naamini kabisa kwamba watu wengi mnamkubali sana Matilda na the way ambavyo amekuwa akiigiza kwenye Dunia na vitu kama hivyo. Watu wengi hawapendi Matilda aweze kuondoka and that's it. Ni kweli kabisa kwamba watu wanamkubali sana Matilda na wanapenda kwa sababu ananogesha kwa namna moja ama namna nyingine, anafanya series ya Dunia inakuwa inaenda poa zaidi. Lakini kuna taarifa hapa ambayo kwa namna moja ama namna nyingine inaweza kuwa mbaya, lakini pia inaweza kuwa ni nzuri kutokana na kuondoka kwa Matilda ambaye muda wowote anaweza kaondoka. So tutegemee kutokumuona kwenye episode fulani, ijapokuwa mpaka sasa hivi haiko guaranteed kwamba ni episode gani ambayo atakuwa haonekani. So kuna replacement yake ama kuna mbadala wake unakuja Matilda. Lakini before sijakwambia mbadala wake ni nani, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu. Kama ni mmoja tu ambao mnamkubali sana Matilda, mnamkubali sana na mnatamani endelee kuwepo kwenye Dunia, basi tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Utakuwa umetisha sana, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo Matilda alikuwa na mchango mkubwa. Hata kama wewe sio team Matilda, lakini unaamini kwamba anafanya movie inakuwa tamu kama vile ambavyo tunataka na inakuwa na mafundisho mema, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kudondoka na maoni yako kwamba utakuwa umelipokeaje hili ambalo mimi nimeamua kukwambia hapa. Sasa kama kawaida ni kwamba hali alionao Matilda sasa hivi tunaifahamu, ana mimba. Nadhani watu wengi mtakuwa mmeona, achana na kwenye movie kiuhalisia kabisa. Hii taarifa niliwaletea na in case hukuiona basi hapo chini ya kwenye video zilizopo hapo kwenye channel yetu ya Bongo Vibe, ukipitia pitia hapo utaweza kuona video inayohusiana na nini hasa ambacho kinamfanya Matilda anatoka. Lakini pia hata kule kwenye Facebook page yetu tunaweza kukwambia pia, in case ukuona, nenda katazame kule kwenye Facebook yetu ya Neema Gabi, utakuwa umetisha sana. Sasa issue ni mbadala wa Matilda. Wengi walikuwa wanajiuliza kwamba atakuwa ni yule yule ambaye tulikuwa tumemwona kipindi kile Matilda alivyokuwa anaumwa au atakuja mwingine, lakini the good news ni kwamba anakuja mwingine kutokana na kwamba yule wa mwanzo ni kama vile watu wengi walikuwa hawakumpokea vizuri, so this time anakuja mwingine. And I hope kwenye screen utakuwa unamuona huyo bidada ambaye wengi bila shaka walikuwa wanajiuliza kwamba ni nani huyo. Ni Latifa ambaye naye pia ni moja ya team Bicho Production and of course alikuwa ametoweka kidogo kutokana na kwamba mambo yalikuwa hajaenda sana, lakini pia alikuwa ni mjamzito and finally alipojifungua ikabidi apate break and this time anarudi kihivyo kama replacement ya Matilda katika kipindi ambacho Matilda atakuwa anaumwa. Sasa huyu Latifa ndio replacement ya Matilda. Mimi nimeamua niwaibie, ijapokuwa ni exclusive zaidi, kwa sababu hili jambo sidhani kama lime spread kiasi hicho, lakini mimi nimeamua niwaibie. Ndio maana naambiaga mara zote kwamba ukiwa karibu na Bongo Vibe utakuwa unapata taarifa zote ambazo hujazipata mahali popote pale. Sasa point ya msingi, hakikisha umesubscribe, alafu niambie kwenye comment wewe umelipokeaje hili swala. Je, bora Latifa au bora angekuwepo yule Matilda wa kipindi kile ambaye alikuwepo amekuja kipindi ambacho huyu Matilda original alikuwa anaumwa? Tuambie kwenye comment section, lakini ninachokuomba kabla hujadondosha comment yako, bonyeza neno subscribe, alafu ndio uje tuambie kwenye comment section kuhusiana na hicho ambacho pengine kinaweza kuwa ni dukuduku au maoni yako ulionayo kuhusiana na hii taarifa ambayo mimi nimeweza kukusanua. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.